Naongea ni mwenyekiti wa kikundi naitwa Epafra Kilasa. Ni mwenyekiti na uongozi wangu, wengine wapo katibu, makamu mwenyekiti, mweka hazina. Tuna utaratibu wa kukutana kila mwaka. Hili ni kutaniko letu la tatu ambapo tulianza.
Mimi kwa jina naitwa Uforo Mamuya, ni mweka hazina wa umoja huu. Kipekee ni shukuru tu uongozi wa magereza, tukianza na mkuu kamishna magereza, mkuu wa magereza, mkuu wa RPO, mkuu wa gereza hili, kwa namna ambavyo mmeturuhusu tuweze kufika hapa tuweze kutoa sadaka yetu. Lakini tunafurahi kuona namna ambavyo mmewalea wale wenzetu, tumeona uchangamfu wao, tumeona wanajifunza, tukiamini kabisa wakirudi watakuwa ni mabalozi wazuri na watakuwa wamekuja na stadi nzuri za kujenga taifa letu. Tunatambua mchango mkubwa wa serikali chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu, kazi nzuri wanayofanya na magereza mnachokifanya, lakini chetu hichi tumekuja kuongezea pale kwa ajili ya mahitaji yale wanayoyahitaji. Tuombe kwamba mkipokee, mtusaidie waweze kupata kupunguza hata yale mahitaji wanayohitaji. Tunaamini na wengine watakuja, watatusaidia, wataungana na sisi.
Kutokana na nilivyowaona wakina mama wenzangu, kwanza nimefurahi kuwaona wakiwa na afya njema. Wamama wengine wana watoto, watoto ni wadogo, wana mahitaji mbalimbali. Na waasa wamama wenzangu waliopo bado nje hawajafungwa kama wanawake wenzetu waliopo humu ndani, wafate sheria, wafanye kazi kufuata taratibu, wajiepushe na uhalifu ili wasije wakaangukia mikononi mwa sheria kama ilivyo kwa wanawake wenzetu. Na pia tunawaasa wajitafutie shughuli za kipato, wajifunze kazi mbalimbali za mikono ili kuweza kuongezea kipato.
Naitwa mrakibu wa magereza Sifa Nyemike, mkuu wa gereza sehemu ya wanawake hapa Isanga. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa kikundi cha T.I.A 2008 kwa misaada yao waliowaletea wahitaji wetu, wanafunzi wetu. Tunashukuru sana, ni misaada ambayo itatusaidia kukidhi mahitaji, lakini pia tunawashukuru kwa vile imeweza kuipunguzia serikali hiyo bajeti. Kama serikali haiwezi kamudu changamoto zote, lakini kupitia hii taasisi au kikundi mmetusaidia sana. Lakini pia tuna wito kwa taasisi zingine kama za dini au vikundi mbalimbali waje watusaidie kwa ajili ya wahitaji wetu, wana mahitaji mengi.